Babeli.
Babeli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Wito wa kutoka Babeli. Na katika hii wito wa kutoka Babeli tulisoma kitabu gani? Nani anaweza kumbuka? Ya. Sipendi watumishi wajibie. Sipendi watumishi wajibie. Tunao waimbaji wako, lakini naona hii modeli ya kusema watoto wako wanatoka ni modeli ya kutuletea fujo. Sasa tunaingia watoto wanapasha toka. Bwana asifiwe. Kwa nini? One hata wakubwa wote walitoka. Walitembea na watoto katika safari ya kwenda mbinguni. Amena. Watu waliambatana katika safari na kuendelea. Na tulisoma kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohane sura 14 mstari wa 8 juu ya wito kutoka Babeli. Mchungaji, soma tena pale turudilie watu wapate kusikia.
Ndiyo.
Neno ambalo tulizungumza ni tulisema Babeli ni nini na kwa nini tutoke Babeli. Jina la libarikiwe.
Amen.
Babeli ni nini na kwa nini tutoke Babeli? Na huyu Babeli ni nani? Tutaenda kuyaona katika somo yetu. Amena.
Amen. Yohana 14.
Ufunuo wa Yohane 14 mstari wa 8.
Ufunuo wa Yohana 14. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 14, tunaanza mstari wake wa 8, nasema ya kwamba kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wito wa kutoka Babeli. Tukasema katika somo yetu tutajua kwa nini tutoke Babeli. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane kulikuwa malaika watatu ambao walikuwa wanapita kwenye anga. Huyu wa pili ndio alikuwa na ujumbe ya kuitangaza kusema Babeli imeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli. Na kama ilianguka Babeli kwa nini? Imewalevya mataifa kikombe cha washerati. Bwana tuhurumie. Maana hiyo Babeli iliwalevya sana mataifa kikombe cha washerati, na watu wote walitembea katika usherati. Watu walikunywa mvinyo ama juisi ya washerati. Bwana tuhurumie sana. Wakachanganyikiwa. Malaika ilibidi ashuke na kwenda anatangaza, umeanguka, umeanguka Babeli. Bwana tuhurumie. Babeli ameanguka. Tukasoma kitabu cha pili mwa ile ile kitabu cha Yohane, ile ile Ufunuo wa Yohane. Nilisema ili neno Babeli katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane ama kitabu cha mwisho kimetajwa mara 6. Ili jina Babeli katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane kimetajwa mara 6. Katika hizi mara 6 alikuwa na ujumbe mzuri mbele ya Mungu. Bwana tuhurumie. Alikuwa na ujumbe mzuri, maana imewalevya watu kiza na sisi kutuambia tuondoke Babeli. Wito huyu sio wangu wala sio wako, bali ni Mungu anapenda sisi tuache njia. Je, wanabarikiwe.
Amen.
Tutoke Babeli, tuondoke Babeli, maana tayari ameanguka na ameanza kuwalevya mataifa kwa kikombe cha mvinyo ya washerati. Tukasoma Yohane, huyu Ufunuo wa Yohane 16 mstari wa 19. Tunaikurudilia baba.
16 mstari wake wa 19, Ufunuo wa Yohana nasema ya kwamba na mji ule mkuu
Uka kafiri.
ukagawanyikana mafungo matatu, na maji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu.
Ungerudilia tena baba, pana maji mji, rudilia tena.
Oh. Na mji ule mkuu ukagawanyika, na jina ilivyokuwa kubwa.
Ufunuo 16 mstari wa 19.
Mstari wake wa 19. Ndiyo. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungo matatu, na mji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Matatu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Tukagusia kuwa huyu mji hii Babeli ambayo iliwalevya mataifa kwa mvinyo wa uasherati ukakumbuka tena mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini haikukumbuka kwa sauti nzuri. Ili kupewa nini? Kikombe cha ghadhabu. Bwana tuhurumie. Haikukumbuka si kwa huruma au na furaha, hapana. Ili kipate kupata kikombe ghadhabu yake, kipate ghadhabu kwa nini? Ya ile uasherati ambayo imeonyeshwa mataifa yote. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Leo tutaenda kuona kitabu kile ile ya Yohane, ile ile Ufunuo. Niliwaambia kama inatajwa mara 6. Hii ni turu ya pili. Amena.
Amen.
Hii ni turu ya pili. Turu ya tatu imetoka katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 5. Ili tujue huyu Babeli ni nani na anaitwa nini na ni nani, tutamjuaje? Kama yeye amewanywesha mataifa mvinyo wa uasherati, na kama amekumbuka ili kupata ghadhabu, mji unaweza kukumbuka upate ghadhabu, tutajua kama ni nani. Tunasoma ile kitabu pale 17 mstari wa 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu, Ufunuo 17 mstari wake wa 5, tunaanza hapo.
Tutaanza pole pole.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake
jina limeandikwa
imeandikwa jina la siri, jina la siri,
siri, Babeli mkubwa, mama ya makahaba na machukizo ya dunia.
Babeli mkuu, mama ya makahaba na machukizo ya dunia.
Tuendelee.
Tuendelee.
6 inaisha 5.
Inaisha 5. Unaona, huyu Babeli anaonekana kuwa ni nani? Ni mwanamke, ana jina la siri. Maana hawa mataifa yote ambayo ililewa na hiki kwa washerati, alikujua jina ya huyu mtu, alikumjua kama ni nani. Wale waonyeshwa kikombe cha washerati na wakaanza kwenda uzinifu. Jua kwa nini? Ana jina la siri, hakuna mtu mwenye analijua, maana ni maandiko yanashuhudia, sio mimi. Ndio Bwana barikiwe.
Amena.
Akaanza kuwanywesha watu, na baada ya kuonyesha watu ilibidi akumbukwe mbele za Mungu ili kupata ghadhabu yake, ili kupata ghadhabu yake. Mungu akamkumbuka na akampa jina la siri, ambayo kwenye paji la uso lilikuwa linaandikwa jina lake la siri, ambayo ameitwa Babeli Mkuu, mama ya makahaba.
Makahaba.
Bwana tuhurumie. Watu walikuwa mluyenge, mfuraha, wanakula wanakunywa, washerati waliendea kila modeli. Siku moja Bwana mpya wakakumbukwa Babeli. Bwana saidie sana. Babeli akakumbukwa, na wakati alikumbukwa ili apate kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Mungu. Haikuwa furaha, hasira ya Bwana. Bwana saidie sana.
Amen.
Kanisa la Mungu, tunafanya nini? Tunaenda wapi? Taifa yote, watu wote, ili neno tutaendelea kuliona na kujua huyu Babeli ni nani na tutajua kama ni kitu gani. Maana katika kitabu cha Mwanzo ndio huyu Babeli ametokea. Ili jina ndio kwa linatokea jina la Babeli. Amen. Niligusia wakati nilianza nikasema ili neno kuitwa Babeli haiko wito wangu wala haiko ya mtu fulani, lakini ili neno Babeli katika kitabu tutalisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 10 na sura 11 tutaiona. Tutaingia tena, tutapita kitabu cha Danieli Nikagusia kitabu cha Danieli, tutagusia. Tutagusia tena katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Hii jinsi Babeli, tutajua Babeli ni nini na kwa nini watu watoke Babeli na hali gani ambayo ile miji ilikuwa na ushuhuda gani ambao walikuwa nao. Bwana tuhurumie.
Amen.
Tunaenda kuona jinsi hawa watu wanaenda kufanya upendo ama umoja yao ya makanisa, umoja wa mataifa, tutaiona katika kitabu, katika hii masomo tunayo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutakamata kitabu cha Ufunuo wa Yohane 18. Hapa mengi kitabu cha Yohane, hii Ufunuo wa Yohane 18 njo imetajwa mara tatu. Tutaiona katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura 18 mstari wa 2, sura 18 mstari wa 10 na sura 18 mstari wa 21. Tutaenda katika kitabu cha pili, hii sura ya 2, nani 18 mstari wa 2 tunasoma ile mchungaji.
18 mstari wa 2 Ufunuo wa Yohana nasema ya kwamba akalia kwa sauti kubwa akisema,
Amen. Akalia kwa sauti kubwa akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
ule mkubwa, umekuwa makao ya mashetani
imekuwa makao ya mashetani. Kwani tutoke? Maana imekuwa makao ya nani? Ya mashetani,
na boma la kila pepo mchafu
na boma ya kila pepo mchafu inayo ile Babeli,
na boma la kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
na boma la kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Bwana tuhurumie sana
Amen.
kanisa. Huyu Babeli ameanguka, amekuwa boma ama makao ama Mfransi pale kwenye base ya kila uchafu. Ndio base. Wakati basonanda kuvita wanakuwa na base arrière, au civil base arrière kwa fasi fulani.
Ndiyo.
Na hii huyu shetani base arrière, base ilikuwa ni Babeli. Ndio mlikuwa kila machafuko yote amenyosha hata kikombe cha washerati hapa. Kila machafuko, baba wakahaba, mama na jina la siri ambayo watu walikuwa wanajua. Kwa kulijua mpaka ukiwa na jina lile linaandikwa wapi? Kwenye paji la uso lake. Jina la Bwana.
Roma.
Amena.
Amen.
Tuikumbuke Babeli ni nini? Tunasoma katika kitabu cha ile ile 18, tuone mstari wa 10 na wa 10.
Mstari wake wa 10 nasema ya kwamba wakasimama mbali kwa woga wa mateso yake, wakisema, ole, ole mji ule ulio mkubwa, Babeli, mji ulio na nguvu, kwa sababu katika saa moja hukumu yako imekuja.
Amen. Wakasimama mbali wakisema, ole, ole, ole mji ule mkuu Babeli, maana katika saa moja hukumu yako inafanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Hukumu yako imekuja. Tutoke Babeli juu ya nini? Kwa maana hukumu ya Babeli imefika, na haiko vizuri watu wa Mungu waende wakachangamane na taifa la dhambi. Sharti tutoke Babeli. Jamani, barikiwe.
Amen.
Wito wa kutoka wapi?
Babeli.
Na kwa nini tutoke? Kwa maana imewalevya mataifa kwa uasherati. Kwa nini tutoke? Na huyu Babeli ni nani? Yeye ni mama ya makahaba, ana jina la siri. Amena. Ana jina la siri kwenye paji la uso lake limeandikwa mama ya makahaba. Tutoke tuikimbie. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tukimbie Babeli. Tuikimbie. Maana tena anasema tutoke juu ya nini? Hukumu yake katika saa hii. Hukumu inakuja. Bwana tusaidie sana. Tutoke, maana hukumu ya Bwana imefika. Si nzuri. Hukumu ya Bwana si nzuri. Tutaenda kuona kwa nini wenyewe watapata ile hukumu. Biblia inasema ni wale wenyewe tangu kuumba misingi ya ulimwengu jina zao hazikuandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana tuhurumie. Tangu tunaingia tu uchokote hapo. Huko wenyewe tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa jina zao haziko katika kitabu cha uzima. Fanya nguvu jina lako lipatikane katika kitabu cha uzima. Tunasoma kwa Biblia moja Ya 18:21, na njoo la mwisho katika hii Biblia, kitabu cha Ufunuo.
Ndiyo, 21. Ufunuo sura ya 18, tunaanza mstari wake wa 21. Na malaika mmoja mwenye nguvu akanyanyua jiwe kubwa la kusagia akalitupa katika bahari,
Malaika mmoja mwenye akanyanyua jiwe la kusagia akalitupa katika bahari. Tunaenda akisema, kama hivi hivi tumetupa hii jiwe la kusagia katika bahari, kwa nguvu nyingi utatupwa na wewe Babeli, mji ule mkuu, hautaonekana tena kamwe.
akisema kama hivi: kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkubwa, wala hautaonekana tena kabisa.
Tukimbie Babeli, tutoke Babeli, maana kwa saa moja hukumu yako inakuja. Na yule malaika anakamata jiwe la kusagia, anaionyesha na akaitupa katika bahari, anasema Babeli, vile hii jiwe linatupwa ndivyo na wewe utakavyotupwa. Bwana tuhurumie sana. Ndio kwa maana sherti tutoke wapi?
Babeli.
Babeli. Tukimbie Babeli, tukimbie hukumu ambayo itakayokuja, tukimbie vita ambayo itakayokuja, tukimbie mambo ambayo yatatufuata, tuogope. Yesu, tuangalie pia jina lako kama limeandikwa katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Uko wapi? Jiangalie na ujiulize, katika hii mafungu ambayo zinasema hapa, mimi jina langu limeandikwa au halikuandikwa? Jiulize, ama nitatupwa na mimi kama vile Babeli ilivyotupwa? Nitashiriki na mimi taabu na mateso na hao watu? Sherti uangalie. Kuko watu wengine wanasikia nasema, mimi naingia mle kanisa, ule anafanyaka vyake, afanye tu. Mimi naenda kuomba Mungu wangu. Na mimi na wewe, kama mimi nashiriki dhambi zote, na nini Mungu anataka kunifuata? Shi wote tunaishiriki. Haujui vile? Kwa mwingine anasema hapana, hapana mimi siko mwenyewe. Si mapadri wenu waliwaambia mwanzo kwa wana wanawake wanaume na wanaume kwa wanawake. Babeli mtaitafutia wapi? Ule mwenye kuwa na jina la siri mtamtafuta kwa nani? Kanisa la Mungu linaenda wapi? Leo muolewe mwanamke na wewe mwanamke inakuwa dhambi ambayo iliangusha Sodoma ni hiyo. Ndio ilituma Sodoma inaangamia. Tukimbie ghadhabu ya Mungu ambayo itakayokuja. Tukimbie, tutoke Babeli. Wito wetu ni wa kutoka Babeli ili tumfuate Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Tusije tukaangamie kama walivyoangamia, kama vile vile tu atatupa katika bahari, na sisi tusitupe pamoja na wale wasiomtii Mungu. Bwana tusaidie sana. Wito wa kutoka Babeli. Najua kwa leo tunashimamia hapo, tutaendelesha. Amena.
Amen.
Ila muijue wito wa kutoka Babeli. Tunashimama tumuombe Mungu wetu atusaidie katika wito ya kutoka Babeli, nasi tushinde dunia ya ziki, dunia ya taabu. Huko mwingine anakuwa anasema, ule anapendaka ndaweza fanya mzana siko na tabia mbaya. Ndaweza cheka na mtu ule ni mjomba wangu ule kule nyuma ule. Ule mwana kule mjomba wangu ule. Nikipenda kumgombanisha tena mtu asitamgombanisha kwa kupigana. Anajua tabia yetu sisi na kwaka. Tunakokotana tu tunasema sema tumkinywa na tunapita. Lakini hatukosea Mungu. Maana ni asili na desturi za kwetu. Amen. Katika Israeli lao Waisraeli walikuwa na tabia zao na asili zao. Hazikuvunjika. Leo watu wanakuwa wazinifu sana makanisa. Watu wanakuwa wazinifu sana. Utakuta ni Mkristo anajiita na meza ya Bwana anaikula, lakini tabia ziko na za uasherati. Haiachi. Hii yenyewe anameonyesha wote wamekunywa kweli kikombe. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie sana. Wengine hawajui kama wale Babeli ni nani, wanaikala tu, wanatembea naye. Twende huku na wanaenda. Twende huku na wanaenda. Mwa mnakuwa namna gani? Utakuta watu wakija kwa maombi, wanakuja kwa maombi, lakini matetano jina la wengine alitoka mkinywa. Huko unaenda kuomba Mungu wa wapi wewe? Mungu wa wapi unaomba? Ile maombi yako iko fake, haifai mbele ya Mungu. Maana ulianza kwanza na jirani yako, kisha kwanza kutetana sasa kama tuombe kwa msamaha Mungu atusamehe. Hiyo msamaha kwa wapi ya bongo? Ndio baba mshi wanaita wa Kristo washabu wengi. Ndio mshi wanasemaka bale ni washabu wengi bale. Make bale wako Kristo tu wa mpango. Kama Tunafanya kazi ya Mungu tuifanye katika kweli na haki. Tutembee katika njia ya kumwogopa Mungu na tuogope dhambi. Tuogope dhambi. Ukiona Mkristo akwambia, ewa nilionja tu kidogo basi ni dhambi. Nilionja kidogo, ulionja wewe kwa sababu Mungu wako kuonja. Bali kwambia toka Babeli. Amena. Basi kila mmoja ataenda kumlilia Mungu wake.
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza, uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele?
Kila mtu ndani ya roho yake anapiga goti. Wapi kwenye nilianguka? Wapi kwenye nimelevya mvinyo wa asherati? Wala nimefanya tabia gani? Kumbuka.
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
Pastor, tuongoze kwa maombi. Asante Yesu.
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Watakusanyanga kwa furaha bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Ndiyo, neno la Mungu liko wazi. Hakika ni Mungu mwenyewe anashuka ndani ya mioyo yetu ili atukumbushe tabia zetu. Tabia yako yenyewe inasumbua wengine, hiyo ni Babeli, itakufikisha pabaya. Tunatoka kuimba mwimbo hapa, anasema ya kwamba makapi yote yatakusanywa na kutupa motoni. Wale wenye watakumbatia matabia zao pasipo kuziacha, pasipo kutubu, wale hawatamuona Mungu. Kwa hiyo ni siku yako. Sote tunakosa, hakuna mtakatifu hapa. Kila mmoja anajijua na kila mmoja anajua jinsi anatembeaka, lakini tujue ya kwamba kabla Yesu hajakuja kuchukua kanisa, lakini kifo iko pamoja na sisi. Tunatembea nayo ndani ya magari, tuko nayo katika makampani, tuko nayo fasi yote. Muda na muda naweza kutufikia na tunatoka katika ulimwengu huu. Sasa kwenye tutaenda njo maisha yenyewe itakuwa ya mingi sana, na ndio maana tunapaswa kuwa tayari tutoke Babeli katika matabia zetu zenye na Mungu. Basi kwa hiyo kila mmoja atajililia mwenyewe. Ujililie mwenyewe, ni nafsi yako, usiangalie mwingine. Funga macho yako na ujililie, umwambie Mungu akusaidie itoke kabisa kitu yenyewe na kusumbuaka yenyewe inaweza kutenganisha na mapenzi ya Mungu. Basi sote tutapaza sauti tukimlilia Mungu. Tuombe kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, neno lako linashuka Bwana, neno lako ni taa, neno lako ni njia, neno lako ni uzima.
Kweli
Baba, hutaki mwanadamu kuangamia, na ndio maana unashuka ndani ya neno lako ili watu watoke katika Babeli.
bila Jehova, Jehova Shammah, El Shaddai,
Baba, usharati inatutesa, hiyo ni Babeli. Uongo inatutesa, hiyo ni Babeli. Chuki inatutesa, hiyo ni Babeli. Baba, na mengine mengi sana Bwana, kila mmoja anajijua.
Kila mmoja anajijua yanaendeaka. Baba mwenye anakiri kwenye kinywa chake siku ya leo, Baba umhurumie, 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 kwa sababu hatujue siku wala saa Bwana yenye utakuja kuchukua kanisa.
Asante Yesu. Asante. Baba, nimeshuka mbele zako Yesu. Nimeshuka mbele.
Ijapokuwa utakuja, lakini kifo iko pamoja nasi, kifo inatembea pamoja nasi.
Shuka mbele zako. Nimeshuka mbele zako Jehova. Nimeshuka mbele zako Jehova.
Baba utusaidie ili tupate kukuona siku moja Bwana.
Amen.
Shabaha yetu ni kuona ufalme wako, ufalme usiokuwa na tabu, ufalme wa milele, ufalme wa furaha, lakini hatuwezi kuiona ikiwa tungali ndani ya Babeli. Inabidi tutoke ndani ya Babeli.
Jina la Yesu.
Baba utusaidie, Baba utusaidie, Baba utusaidie, Baba utusaidie.
Baba, Baba, tuwezeshe tuwezeshe Mungu wa rehema. Tuwezeshe.
Oh, shetani ni mwivu Baba, anataka tumshindikize kwenye tanuru la moto, lakini wewe Mungu ni mwema kwetu. Wewe Mungu ni mzuri katika kanisa hili Bwana. Wewe ni Mungu katika kanisa hili la Betheli. Unataka sote tukuone Baba. Ndio maana unataka mwenye kuwa ndani ya Babeli katika kanisa hili atoke ili apate kukuona siku moja. Asante Yesu Kristo. Baba, saidia wana wako, saidia taifa lako Bwana, saidia watu wako Bwana. Uwezo wako Baba utuambatane nasi. Roho Mtakatifu azidi Bwana kututetea. Wenyewe hatutaweza Bwana, tunajaribu kutenda mema lakini mabaya yanatusogelea mbele. Ndio maana tunaomba tushike mkono Mungu, Yesu ulivyoshika Petro katika bahari, tusizame katika bahari hii, katika bahari hii ya dhambi, katika bahari hii ya dunia hii, katika bahari Bwana ya kwenda huko katika Babeli. Yesu, shuka sasa na utende kazi. Asante Bwana wetu kwa yeyote mwenye aliyeomba na kukiri kwenye kinywa chake, Baba ulimsikia na neema yako iko juu yake. Asante Bwana na Mwokozi kwa neno lako nzuri, kwa kuweza tena kututia kwenye mstari. Katika uso wa jina la Yesu Kristo naomba hivyo na kushukuru. Amen.
Amen.